Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Yes, I massive kabisa Rasta. Karibu sana kwenye Caribbean Experience. Time hii ni time ya Caribbean Report. Mimi naitwa Eugen Peter. Instagram natumia Kashinda Online, Facebook, Twitter, TikTok, popote pale andika Kashinda Online, una uwezo wa kunipata. Time hii ni time ya kuangazia ripoti za kiburudani kutokea Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Mashabiki wengi wa muziki wa reggae huko Jamaica wamechukizwa na kitendo cha Julian Marley kushinda tuzo ya album bora ya reggae kupitia tuzo kubwa za muziki duniani, Grammy Awards, ambazo zilitolewa Jumapili au usiku wa kuamkia Jumatatu ya wiki hii. Umeona bana, kule Los Angeles nchini Marekani. Sasa wanasema kwamba utamaduni wa Grammy ni kwamba wanawapa familia ya Marley tuzo sana, wakati keki ya Jamaica ni kubwa. Muziki wa reggae na dance wapo watu wengi wanafanya, watu wengine wapewe tuzo, sio familia ya Marley tu. Foota Hype amewatetea familia ya Marley akisema ya kwamba tuzo za Grammy haziangalii ni msanii gani ameuza sana, albamu yake imekuwa kubwa sana au anafahamika sana. Hapana. Tuzo hizi ni tuzo ambazo ni za watu wachache ambao wanakaa kama cabinet, mafundi katika muziki ambao wanatoa maoni yao na kuchagua ambao wanashinda katika hizi tuzo za Grammy. Hivyo yeye anaona ya kwamba sio tatizo kwa Grammy kumchagua Julian Marley kupitia albamu yake kama album bora ya muziki wa reggae, kinyume kabisa na mashabiki wa Jamaica walivyokuwa wanatarajia.
None of Bob pitney them can do greater than what Bob do. And them are the fruit of Bob labor. So none of them even fear grumble because nobody no pass where Bob do. So if him pitney them get every Grammy way in the world, me no see no problem with it, you know. Because Bob never they have to collect none, you know. Them kill Bob before Bob could have collect one, you know. So all of them when the pitney them are collect on behalf of Bob, how you compete with that? You can't compete with that, so don't just stop on the noise.
Ni Caribbean Report.
Yes, I Rasta, massive kabisa. Maoni yako yanakaribishwa pia kuhusiana na Grammy kumchagua Julian Marley kuwa moja kati ya washindi katika zile tuzo za Grammy kupitia album bora ya reggae. Sasa bifu la Skeng pamoja na Squash limekuwa ni kubwa kweli kweli, ambapo limechukua sura mpya mtandaoni huko nchini Jamaica baada ya mkali huyo wa danso kutokea Jamaica kuchapisha video fulani hivi ndogo akiwa nchini Marekani, maeneo ambayo sio mbali na makazi ya Squash. Kwa hiyo mashabiki wanadai ya kwamba Skeng kuposti video hiyo huenda ikamweka katika hali ya hatari zaidi. Mashabiki wanamhofia Skeng huenda akapotezwa na Squash likija swala la mitaa. Bora aendelee kujibu mapigo kupitia nyimbo tu na sio mitaa. Tunajua Squash mwaka jana alikuwa anachunguzwa na polisi wa Marekani kutokana na mshikaji wake kuhusika na mauaji ya watu wawili huko nchini Marekani. Sasa Skeng una bifu na Squash, alafu unaenda unashuti video katika eneo ambalo ni karibu na maskani ya Squash, huenda ikawa ni vita mura, kwa sababu tunajua kabisa kwenye danso bifu ni bifu, yani inawezekana vyuma vikalia kweli afu ikawa tatizo, lakini mambo ndivyo alivyo huko Jamaica.
It's like a lot of people are saying Skeng just a put him life in a danger.
You see me?
No, man. No.
Earth man, knock it on them in the boat. Look how they say that man we there.
No.
Knock it on them in the boat. Mother.
No.
Ni Caribbean Report.
Yes, I massive kabisa Rasta. Hii ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi naitwa Eugene Peter. Taarifa bado zipo nyingi kupitia Caribbean Report. Mkali kutokea Jamrock anaitwa Popcaan ametangaza ujio wa tamasha lake huko nchini Uingereza ambalo linaitwa The Unruly Fest, ambalo linafanyika siku ya tarehe 28 mwezi huu wa pili mwaka huu 2024. Msanii huyu amechapisha jumbe kuandaa mashabiki zake barani Ulaya kutokea katika tamasha hilo. Popcaan the Unruly Boss yupo vizuri na anakubalika kweli kweli kule nchini Uingereza pamoja na barani Ulaya. Kwa hiyo wengi wanatarajia kwamba Popcaan ataumiza ile mbaya katika tamasha lake la The Unruly Festival huko nchini Uingereza siku ya tarehe 28 mwezi huu wa pili mwaka 2024.
The UK fans, y'all can look out for Unruly Fest. You know, Popcaan have crazy amount of fans in that territory. So, you know, a next successful leg of Unruly Fest.
Yes I, Rasta. Caribbean Report ya Caribbean Experience. Bounty Killer Amezungumza jambo bana. Bounty Killer amempongeza mkali kutokea Jamaica TJ, na hii ni mara baada ya TJ kufanikiwa kutumbuiza kupitia television ya Fox. Wimbo wake wa Drift unaonekana kufanya vizuri kweli kweli. Nafikiri ni viewers takriban milioni 17 kupitia YouTube. Umeona eh? Kwa hiyo TJ anafanya vizuri kweli kweli, na kama namuona Valiant hivi. Kiufupi ni kwamba Bounty Killer amempongeza sana TJ, akisema kwamba amefanya vizuri kupitia wimbo wake wa Drift vizuri sana, na ndio maana sasa matunda ya kazi zake yameanza kuonekana. Bounty Killer amechapisha pia ujumbe kumpigia chapuo TJ kupitia mitandao yake ya kijamii akiwataka mashabiki kusapoti EP ya TJ. By the way, wa Jamaica wanayo ya kuzungumza mengi kweli kweli.
Yes, so you know Bounty has support TJ all the way, after seeing the success of Drift from last year summer coming over into 2024. A whole heap of song Drift pass, you know.
Ni Caribbean Report.
Yes, alright. Massive kabisa Rasta. Sasa hayo ni kwa uchache tu, yako mambo mengi ambayo yanaendelea katika kiwanda cha muziki wa reggae pamoja na dancehall. Nafikiri tutaendelea kupeana taarifa kwa kadri ambavyo time inazidi kwenda eh. Caribbean Experience inaendelea. Mimi naitwa Eugen Peter. Mitandaoni huko natumia Kashinde Online. Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube, popote pale hakikisha kwamba unanitafuta. MegaFM_TZ, MegaFM TZ kupitia TikTok kule. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zaidi na zaidi. Caribbean Experience inaendelea. Yes, Rasta.
Ni Caribbean Report.